Okay, ukubwa ama taswira ya mapokezi ambayo uliokuwa nayo before hujatambulishwa WCB hadi sasa hivi, the way watu wamekupokea na imagination yako kwenye game, ulitarajia pengine kuwa na ukubwa huu au imekuja uko excited, kuna surprise ambazo umekutana nazo?
Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba kusema haiko Mungu anachokujalia ndio ulichokipata, lakini still usiache kuomba, unapopata mshukuru zaidi Mwenyezi Mungu. Kwa anaweza kujalia kubwa zaidi. Kwa hiyo siwezi kuona ni kidogo wala siwezi kuona ni kikubwa, cha kufanya mimi ni kuzidisha. Nilipokuwa namuomba Mungu zaidi nipate kikubwa zaidi. Unajua, kwa asante Mwenyezi Mungu kwa hiki alichonipa na still anaendelea kunipa.
Kuna vitu gani ambavyo kidogo vinakufanya uone ni changamoto kuwa katika lebo kubwa kama WCB?
Changamoto ni nyingi. Unajua ifika stage sasa hivi mtu kuna kiwango cha pesa na kukadiria ambacho labda hauna for sure. Labda mfano kama kuna kiwango changu cha fedha naweza nikajiwekea kwamba mimi labda kiasi fulani lazima niwe nacho. Kwa hiyo mtu anaweza kadhani bwana nikimpigia D Voice sasa hivi nikamwambia bwana mimi nina shida anipangie, anijengee nyumba, anaweza kanijengea. Kwa ni changamoto ambazo tunazipitia kutokana na watu wetu, basi sisi tunakabiliana nazo sisi kama watu ambao tupo ndani ya lebo. That is not bad for sure.
Ndugu, mjomba, shangazi na nani wanajua sasa hivi uko WCB alafu Magoma ameenda kweli. Iko vipi calls za ndugu?
Uzuri sikupiga simu, sijibani, kama ninacho unachokitaka nitakupa. Pia kama sina unachokitaka nitakwambia sina, cheki siku nyingine nitakuwa nacho. Sababu mimi sio Mungu. Sema tu nitakuwa na hela kila siku, hapana. Kuna kipindi nitatumia hela, nitaona hii hela yangu siwezi kutumia. Hii nitaweka zangu akiba. Hii nitatumia hii kwa ajili ya ndugu, hii kwa ajili ya mama mtu, hii kwa ajili ya hivyo, in case for anything. Kwa kama unachoniomba ninacho nitakugaia, kama sina yes, hata ndugu pia atakuwa hivyo hivyo.
Kuna kipindi nilikuwa naona kuna story fulani zilikuwa zinaendelea baada ya ile video ambayo ulikuwa umelala chini alafu Diamond akawa anasema kwamba jamani kimasela masela kwamba bwana hii biashara jamani hapa mna biashara hapa. Watu pia akawa wanaipokea hiyo kwamba katika wasanii ambao WCB wamepoteza karata yao ni hapa kwa D Voice, kwamba biashara hii imebuma. Hizi story kwako unazichukuliaje wakati kazi zako mimi naona zinasonga?
Ni kawaida kwa WCB leo hata Simba akaandaa show pale akajaza, watasema wameedit. Unajua? Hata kama kweli ni watu na wanaitikia kitu wanasema kaedit. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, atukao ufanye kuzidisha kazi ile mradi wasiamini waamini, sio shindani nao kwamba eti oh mbona hajapata sala. Hapana, shindana nao. Bosi akiona mpungo unaingia kwa msanii, show zinaita simu, nyimbo zinaenda, mwenyewe ataona kabisa hapa sijala hasara. Yeah.
Unahisi ni kwa nini pengine?
I don't know, kwa sababu labda ni mpya safu, mtu asitegemee kwamba eti hela utaanza tu kumuingizia. Simba anatoa hela nyingi, labda video anaweza kushoot milioni 20, 25. Kwa usitegemee ni 25 au 30 mtu atakugea tu kwamba eti D Voice anataka show milioni 15 akalipa tu. Ni kitu ambacho kina take time wewe kujiandaa, kujitengeneza hadi kuja kuipata hiyo hela ambayo unaitaka.
Una siku ngapi hujaonana na Zuchu au mara mwisho kuonana na Zuchu lini?
Zuchu mimi naongea naye, sijaonana naye hata kama akiwa yupo sawa, mimi si wanaga sana kwa sababu ninakuwa na mitikasi yangu pia. Nimeongea naye juzi, sijui kwa namgusia swala la nyimbo yangu na nyimbo yangu naye. Kwa nikawa naongea naye, yes.
So kwa kumpa pole kwa haya ambayo yanaendelea.
Hapana, wapenda nao wale, sio kwamba eti watu upendo wao utengeneza siku zote hauwezi kuisha ndani ya siku moja. Kwa atakaa chini wataelewana, atapatana, mambo mengine ataenda. Somo la kwanza kugombana. Yeah.
Inapotokea kama hivi kwako wage na kuuma, kuna namna yote ambayo kama unapata kidogo ile kama kutokuwa na furaha?
Kwa nini nikose furaha kwa Zuchu? Mimi ni dada yangu, Simba kaka yangu. Wao ndio wenye mahusiano. Hii ni ume mimi basi nitakuwa namtaka Zuchu, maskini ya Mungu.
Tawakali tumemaliza. Bado unasema kwamba D Voice anasikilizaga nyimbo za Harmonize.
Yes, yes. Kama madude makali lazima usikilize. Depend Harmonize, depend nani. Yaani hata mwenyewe kama kuna magoma yangu makali anayapenda lazima usikilize. Yaani hakunaga ugumu kusikiliza nyimbo, na sio vibaya kusema eti labda nikisikiza, hapana. Ni nyimbo kali tunajua ni kali.
Kama gani ambalo unasema hili kali sana ile pale waga nalisikilizaga?
Atarudi.
Acha bwana.
Nalikubaliki.
Kidogo kidogo.
Eh?
Kidogo atarudi kidogo.
Atarudi, analikubaliki sana dude.
Atarudi mama.
Atarudi, kaua sana mule bro.
Atarudi mama.
Sana kaua.